Wasiangalie matokeo ya leo, unaona, twende tukapambane hiyo tarehe 25 tuchukue kombe la ngao ya jamii kama ndio ufunguzi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tusikate tamaa, hii ni timu yetu ya kwetu sote, kwa hiyo tuendelee kuisupport.
Kwa Yanga hii
Ala, hii inaitwa timu ya wananchi. Sasa kama wao utasusa kuja uwanjani eti kwa sababu timu imepata matokeo mabaya unataka aje nani? Na kati hii ushasema mwenyewe kwamba timu ya wananchi. Sasa kama mwananchi, hebu piga mahesabu. Mimi mwenyewe nimeacha mabanda mangapi ya TV kule, lakini nimekuja uwanja wa Taifa, nimekuja kuiangalia timu hapa tunasubiri gari la Yanga likiondoka na mimi ndoko zangu Majoe, lakini sijaumia kwamba ule mpaka moyo unapasuka pu, sijaumia kivile kwa sababu najua mechi ya marejeano ipo. Kwa hiyo ina maana tukijipanga thabiti, mimi nawakumbusha viongozi wa Yanga wakienda kule waseme kwamba liwalo ni na liwe za kwao za kwetu, lazima mechi hiyo tushinde. Kwa mimi tusiumie mpaka tu wanasema kwamba ukiondoka ukiwa na moyo unauma na mwisho siku mawazo anaweza kukuua. Kwa hiyo yani hii tuseme tuchukulie kama matokeo, yani tuseme kwamba okay, tufuate tuangalie mechi inayofuata ya tarehe 17. Mimi najua viongozi akijipanga tunaenda kushinda mechi hiyo.
Asante.
Tulipata nafasi hatukuzitumia vizuri, na unavyojua mpira makosa mwenzako anatumia, unaona hivyo tulitengeneza nafasi nyingi sana, zaidi ya 5 au 6, unaona zote haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo niwaase tu mashabiki wenzangu au wote kwa timu kwa ujumla kwamba tumpe kocha muda. Unaona hii game sio kana kwamba basi ndo tumeenda kufeli, tumefeli kabisa. Huko tukienda Nigeria tutawini kwa sababu tumeshagundua makosa yetu yalikuwa wapi. Big match hii ni big match ya pili. Ya kwanza tulicheza na hawa ndugu zetu tulizocheza Mwananchi Zanaco, na ya pili ndo hii, ndo big match. Kwa hiyo kifupi muunganiko ulikuwa bado sio mzuri sana, lakini niombe hamasa kwa mashabiki na pia na wapenzi wa Yanga Afrika. Tutulie, tumpe kocha muda, ataenda kufanya kitu kizuri. Ndio maana ulikuwa unaona anafanya sabu ambazo ndani yake kuna kitu ambacho kinaenda kubadilisha.
Unadhani kwa kiwango hiki cha Yanga kitampa jeuli kweli msemaji wenu wa timu?
Kumpa jeuri sio tu msemaji wa timu, hata mimi mwenyewe. Ndio maana unaona bado nimevaa jezi hii, sitoweza kuivua wala sitoweza kusaliti. Kwa sababu mpira sisi tunajua mpira una mambo mengi ndani ya uwanja. Moja, mwalimu anaweza akafanya sabu ambazo zinaeleweka na pia anaweza akaangalia makosa. Kwa upande mwingine makocha wako aina ya tatu, kuna kocha wa makipa na pia kuna kocha wa viungo na kuna kocha mkuu. Kwa hiyo tumeshaangalia kwenye upande mwingine inawezekana wachezaji pumzi ilikata, kuna mwingine hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yameenda kufanyika na kocha anaweza kujua wapi anaenda kutengeneza na atafaitisha kitu kitakuwa kizuri na tutaenda sawa.
Alidi Aucho, Mayele, nikimzungumzia pia fullback namba 2, Juma Shabani wamekosekana leo. Unadhani ndio sababu pekee ambayo imesababisha Yanga ifungwe?
Sisi awali nitangulia kusema sisi tuna kikosi kipana. Alidi Aucho ni midfield nzuri, lakini katikati pale tuna Zawadi Mauya, tuna Mkoko na pia ukiangalia hata Faisali ni midfield nzuri. Pamoja na hilo tunaweza tukasema kwamba tumefeli kwa sababu zilikuwa plani za ticha kuwasogeza wale ili tuweze kushinda.
Matokeo nimepokea vibaya sana kwa sababu mtu yote kwenye sisi tunahitaji ushindi. Matokeo ya kufungwa yanakuja tu. Ukiangalia kikosi chetu sisi ni kizuri kuliko hata Rivers, lakini matokeo yametokea na hii inatukumbusha kwamba tusiende kwa kubweteka Nigeria, inabidi twende kwa kujipanga. Tumeshaona wapinzani wetu wanacheza vipi, ila kwa mimi Yanga naikubali sana kwa sababu Yanga tunaweza kucheza viwanja vya ugenini kuliko hata nyumbani miaka yote ambayo tunacheza mashindano ya kimataifa. Hii leo ni funzo na tutaendeleza mwendelezo wetu. Alikuja Town Shibalola tukatoa hapa sare 1-1, lakini tulivyokwenda kule Botswana tulienda kumtoa kwa kumpiga goli 1-0, goli alifunga Juma Balinya kama kuna watu wanakumbuka. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria, tunakwenda kupindua meza, tunasema tutarudisha ile goli walotufunga, lakini tutaongeza pia. Hiyo inaitwa tutapindua meza kibabe, kwa sababu sisi sio watu wa kushindwa wala sisi sio timu ya kufungwa na Rivers. Rivers ni timu ya kawaida na sisi tunasema tunaiheshimu, lakini ni timu ya kawaida sana. Itakiwa leo tuwafunge goli 6 au 7, lakini hatujatumia nafasi tulizotengeneza. Ni nyingi tumetengeneza, hatujatumia nafasi.
Unafikiri sasa kwa kikosi ambacho ulichonacho kirahisi hivyo unaenda kupindua meza kibabe Nigeria?
Yes, yale magoli ambayo nimeshindwa leo kufunga nafikiri yatakuwa ni magoli Nigeria. Mimi nakwambia tunatoka hapa tunakwenda Nigeria tarehe 19, Rivers anakwenda kuoga si chini ya goli 3 au 4. Kwa hiyo kama wao wamenifunga goli 1, mimi nikiwafunga goli 3-0, ni swala ambalo linawezekana. Mimi ndo nitakuwa napita naendelea na michuano. Sioni kabisa nafasi ya sisi kutoka kuacha michuano ya CAF Champions League. Na sisi ndo mabingwa. Tunakwenda lazima tutakwenda kupindua meza. Na ukiwa bingwa, ili uwe bingwa lazima upitie misukosuko kama hii tulopitia leo. Hii ni misukosuko tu, lakini mwishoni Sisi tutafurahi. Yeah.
Maneno ya wapinzani wenu, wamejipanga leo, unaishije?
Wapinzani wataongea tu, hata kama tungeshinda wangeongea. Hapa tungeshinda ungesikia maneno kwamba hawa wabovu, lakini kwa sababu tumefungwa watawasifia, na mimi nitapenda sana kwa sababu watakuwa wanawasifia sana Rivers kwamba ni timu nzuri kuliko sisi. Tutakapokwenda kupindua meza wao ndo wataibika, kwa sababu watu waliowasifia tutakwenda kuwatoa kule tarehe 19. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu, naipenda na naamini kabisa Yanga tunakwenda kupindua meza. Kwa hili hakuna mjadala. Naomba tu mnitafute tarehe 19 kama tukitolewa. Maneno haya hata kama kuna ahadi ningeweka. Na pia nasema nitaweka ahadi kuelekea mechi ya tarehe 19 kwa sababu ni lazima tutashinda Yanga, lazima na uhakika.
Sisi tunakwenda kumaliza mchezo tukiwa Nigeria.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao pengine wanasikitika kutokana na hichi ambacho kimetokea leo katika uwanja wa Mkapa.
Niwaombe tu ndugu zangu mashabiki wa Yanga Afrika. Sisi mashabiki wa Yanga tuna moyo mkubwa sana. Unajua tunakubali matokeo ya nyumbani na ugenini. Tunajua matokeo ni matatu ya mpira: kushinda, kufungwa na kudraw. Leo hii tumefungwa tukiwa nyumbani. Hebu tusubiri mechi ya pili, tunaenda kufanya nini tukiwa Nigeria? Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu wakubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya makubwa tukiwa Nigeria. Kwa hiyo niombe mashabiki wa Yanga Afrika tujipange, tushangilie timu yetu, tuwapongeze wachezaji wetu, wametumia nguvu kubwa na tunakwenda kufanya mazuri sana tukiwa Nigeria. Alhamdulillah.
Okay.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.